Kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nika kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Wewe ulikuwa unalia nini?
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu.
Hamna kitu baba.
Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo. Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani.
Hii hela kanayo tu. Nimefanya wema sana, nimefanya wema tu. Ile mimi ninachokitaka ni kitu kimoja tu kwako. Sasa namba yako ya simu.
Kwani kakaangu umeniletea huku bure?
Ah, ndio maana nimekwambia haina haja. Sawa, nisaidie namba yako ya simu please.
Hapo umejichanganya, mimi namba sikupi.
Wewe nisaidie namba tuwasiliane, nitakueleza shida yangu nini basi. Please nakuomba.
Na usipoongea kitu cha maana.
Si kama. Kwa basi nitakukoli.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa.
Habari.
Nilipoanza safari ya maisha
Za hivi punde kutoka TBC.
Samahani, nilikuwa namuulizia mzee Sarungi, sijui umemuona.
Kuba wewe unamuulizia mtu mikono mitupu,
unageuka adui.
au unanitaka? Umesikia mi Google Map eh?
Samahani kwa kukusumbua.
Wengine wanakukumbatia wakificha visu.
Sio usumbufu tu, Umeniharibia muda.
Kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha kimya.
Babinyo Lipo huko ulabuni huko limelewa chakali tena, uliwahi lisije likawa lishajinyea bure.
Ya maisha nilidhani
Mizee mingine bwana inazaa mitoto mizuri, kumbe yenyewe milevi, inazalilisha watoto wao tu.
Rafiki leo, kesho unageuka adui.
Go away.
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo. Nilipoanza safari ya
Njoo, yani nakuona kabisa nikikuchekea utakuja kunipata kichwani. Njoo hapa. Mnene kaa bata aloongezwa sindano. Jinga mmoja. Sogea.
kivuli.
Jamani kaka, sio taratibu.
Kwa utaratibu upi?
Kwa utaratibu upi ambao unautaka? Sasa nakwambia hivi, hii kauli ya mwisho naitoa. Nikikuona tena kwenye ile shamba, nitakata hizo ngwala zako hizo, nitazikatakata ziwe mbolea kwenye ile shamba.
Yaani unakuwa mimi unanichukulia mimi mjinga sana eh? Eti unikome unikome haswa.
Ah. Sasa tutaona. Tutaona. Wewe unajifanya mweu. Tutaona. Na nitakuonyesha kwa nini mtoto wa kiume kwenye haja ndogo anasimama afu nyinyi mnachuchumaa. Ina maana mimi ndo kiongozi wa mambo yote. Wewe tedomo kama bata. Jinga.
Nilidhani ni rahisi, katembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho
Karibu ndani mama.
Asante. Uzuri nimeshapaona hapo kwako. Ngoja niwahi nyumbani.
kweli.
Ah, huo sio karimu bwana.
Wengine
Yaani utoke kule uje ufike hapa na uishie hapa hapa, usiingie hata ndani.
Ni kweli, lakini hapa sio mbali sana na nyumbani. Ngoja niwahi, nitakuja siku nyingine.
Sawa, karibu unywe hata maji tu basi mama.
Lakini si ni maji tu.
Yes, bila shaka. Karibu.
Basi sawa.
Sawa sawa, karibu. Kama.
nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu. Nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Hivi ni nani aliyeleta pombe? Elimu yangu inaniambia akili ni mali, na tusiharibu kwa vitu vidogo tu vinavyopita. Vijana wanasema ni kuondoa mawazo, yaweza kuwa kweli, lakini kama ni hivyo basi taifa lisingepoteza vijana wanaojiua kwa mawazo kuwa mengi. Na pombe sasa ilivyo shetani, kikombe cha kwanza kinakupa hamsha hamsha, hii hapo. Kikombe cha pili kinakupa tamaa ya mwili, lakini cha tatu na cha mwisho
Kinavunja kabisa mawasiliano ya ubongo na kukuacha huna akili.
Jifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli.
Kuba nyo mavi kubabenyo, kampe ushauri bibi yako mzaa babu na makaburi ya kwenu yote.
Lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli. Wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nika kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Wewe ulikuwa unalia nini?
Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli. Wengine wanakukumbatia huku wakificha visu.
Hamna kitu baba.
Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui.
Nilikuja kirafiki kukueleza kuwa sitaki tena ukanyage kwenye hili shamba. Nilifikiri utakuwa mwelewa. Sasa basi, nisije kulaumiwa kwa sababu haya mambo umeyataka mwenyewe.
Lakini mimi si dada yako, shamba tu nakutoa roho.
Dadangu. Wewe ni dadangu, si ndio? Sasa sikiliza. Nitakachokuja kukufanyia, sidhani hata kama Mungu atanipenda tena. Ili shamba usikanyage, nitakufanyia kitu wewe. Nitakufinya. Paflukt.
Sudi. Sudi. Sudi.
Nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli.
Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli. Wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga. Mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka
Sasa hizi
Salama.
karibu.
Asante. Dada samahani, nimemkuta huyu anaishi humu,
Yupi tena?
yule bodaboda anayekaa humu ndani.
Ah, yule bodaboda alipata matatizo, kwa hiyo amehama humu ndani.
Yaani amehama?
Ndiyo, amehama wiki ya tatu hii. Vipi, kwani kuna tatizo?
Hamna shida yoyote, asante.
Sawa, karibu tena.
Ikenge lyange bakoyisi na mantu makwina mambo ganga gafera mwana nyamizi. Ija. Ija. Ongea.
Sasa mimi bwana, kilichonileta hapa bwana, dadangu nataka nimkate, maana kama mambo yamekuwa mengi, shamba lile ni kila muda kwenye shamba lile, kila muda kwenye. Sasa naona kama sina changu pale, nataka kumkata.
Nani?
Si dadangu.
Ah, nilijua. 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 Olinjoka chali kwenda kunteme iwe. Olinjoka chali kwenda kunteme iwe. Kwata.
Kwata.
Nasema shika, sitaki kutaniana na mganga Nywinywi. Kwa hiyo unataka watu wajue kabisa we upo kwenye kamati ya roho mbaya, si ndio?
Ndio.
Kwamba mavempa, mizimu, vigagula vyote kwenye roho mbaya havikuhusiki hata mara moja. Safi. Lakini hichi unachotaka kukifanya, una moyo, kitu ambacho nitakuelekeza.
Moyo nao, yani mpaka nimechukua jukumu la kuja hapa usijue moyo nao.
Moyo unao eh? Oh! Oh! Abaja kuitunja murebe. Ija murebe baja umusaro muyo kuibunda. Baja umutema. Baja umgutura. Baja umchomora. Nafsi ya dadako ipo kwenye mgomba. Kwa hiyo unapoenda ukikutana mgomba sehemu yoyote, dinya mgomba. Dinya mgomba. Mgomba itakuwa ushamaliza kazi yako.
Sasa kudinya mimi mgomba na udinya vipi? Mbona
Bana, usitake kufanya kama hujui. Mganga Nywinywi anakuelekeza wewe. Ukifika sehemu kita huo mgomba na hiyo kisu. Tumeelewana eh?
kwa hiyo sasa hivi
Ah, muda wowote. Ukitaka sasa hivi, ukitaka kesho, mwaka ujao, ni wewe.
limeisha hiyo.
Sije ikakutoa damu. Umezoea kuwatoa wenzako damu, yenyewe sije ikakutoa damu. Mganga Nywinywi anamaliza shida za kila mtaa, kila kaya, kila dunia.
Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Binti yangu, naomba uniambie kinachokusibu. Naweza kuwa na furaha na amani, kumbe binti yangu kuna jambo linakusumbua. Naomba usinifiche. Mimi ndo baba yako na mimi ndo mama yako. Naomba niweke wazi.
Baba, naomba unisamehe sana. Najua ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, lakini kwa hichi nilichokifanya naona kabisa nimepoteza sifa ya kuwa mtoto unayemtaka.
Hapana, usiseme hivyo. Mimi baba yako. Na kama kuna jambo umenikosea, niweke wazi. Usinifiche.
Baba, mimi nina
Basi nyamaza, pole pole, basi yatapita, yote mipango ya Mungu. Pole, yote mipango ya Mungu. Basi nyamaza kipenzi, yatapita. Haya basi, basi nyamaza, basi pole, yatapita tu, mipango ya Mungu.
Mimi niseme kitu kimoja. Kifo ni mipango ya Mungu. Lakini ni mbaya sana pale mwanadamu akiharakisha kazi za Mungu. By the way, sio kila anayelia analia kwa sababu ya msiba. Mwingine analia kwa kufurahia mipango yake kukamilika.
Nini wewe? Umepata wapi? Na lini? Na nani amekupa? Binti yangu, hata siamini unachokiongea. Unajua umenitia aibu kiasi gani?
Baba, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe.
Ungekuwa wewe ungenisamehe. Na kesha nafundisha watoto watu madrasa wawe na maadili mazuri kwa wazazi wao. Kumbe tatizo linaanzia ndani. Kilio chako hakina maana yoyote kwangu. Sasa kabla ya jambo hili kutoka nje, nataka hiyo mimba utoe. Na kama hutofanya hivyo, mimi sio baba yako. Toka. Toka!
Samahani kidogo. Unazungumza hayo ukiwa unamaanisha nini hasa?
Samahani, mimi nilikuwa napita.
Sasa, halo, kiongozi. Jamani, vipi? Mbona simuelewi jamaa? Eh? Mimi namiona tu anaongea sielewi anaongea nini? Yaani simuelewi nani anakuja tu anazungumza kitu ambacho kieleweki. Namiona tu mtu ambaye kaja mfupi tu, yani mfupi kama kimba la mwisho. Nani jamani? Anashinda kuwa na aibu, unajua ni msiba.
Yaani inaonekana ametuletea comedian bana, yaani tumekaa kwa majozi na kama tunafikiria juu ya kifo, mtu anafika anaongea porojo hivi.
Watu wengine wametumwa hawa.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku.
Karibuni.
Asante sana madam.
Nawasikiliza.
Huyu ndio yule binti niliyokuambia.
Ah, ndo huyo ambaye tuliongea kwenye simu, si ndio? Okay, sawa. Sasa binti, ingia chumba cha hapo, ingia, pita na hii njia, kuna room pale imeandikwa woman. Ingia pale nisubiri. Sawa eh? Afu nakuja. Sasa baba, utanisubiri na wewe hapa nakuja eh? Aya, sawa.
Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Mama we, mama we. Ni bora nife tu. Kuanzia leo hii mi nitaacha pombe. Mungu yupo, atanisaidia tu niache pombe. Nyinyi mnaniona mimi chizi, mimi mlevi, no sweat. Najua hata maandiko yanasema pombe mbaya, najua pombe mbaya, ni kweli, si ndio inafanya nizalilike mimi, nionekane sina thamani ya nini sasa? Ah. Kuba vinyo, sinywi tena, sinywi tena pombe. Niko many alone in the Lord, no sweat. Nitaacha tu pombe. Hata maandiko yanasema pombe mbaya, pombe haramu. Mi nitaacha, nitaacha. Dia Gambe, umefanya maisha yangu ya yumbe. Okay, anyway, napeleka ujumbe katika jamii. Kuba vinyo.
Vipi dokta, kwema?
Sasa ni kwema, lakini kuna mistake hapa imetokea. Kuna mistake ndogo imetokea hapa. Wakati tunafanya ile abortion, kuna kitu ambacho kimejitokeza ambacho hakitakuwa kizuri kwa upande wako. Kwa hiyo naomba tusameane kwa hilo.
Ni kitu gani hicho?
Wakati tunamfanyia abortion binti yako, kwa bahati mbaya tukawa tumetoa na kizazi chake chote.
Lakini najua tuliongea kuhusu swala la kutoa tu ujauzito.
Sasa kulingana na mimba jinsi ilivyokuwa imekaa, tungesema kwamba tutoe tu mimba tukaache kizazi, tungempoteza moja kwa moja. Kwa hiyo tukashauriana na wenzangu tukaona kwamba ni bora tukatoa tu na kizazi moja kwa moja. Kwa hiyo ndio ni mistake ambayo ilikuwa imetokea mzee wangu.
Sawa, lakini kama hilo limetokea dokta, hakuna jinsi. Kama mimba imetoka pia na uzazi umetoka, ondoa hofu.
Are you sure? Kwamba yani kila kitu kimeisha, yani uko tayari yani?
Nakwambia ukweli, sio mimi ndo baba yule binti.
Basi sawa, nashukuru sana. Ngoja mimi niwahi.
Sawa. Sawa.
Neno maisha ukilisikiliza kwa makini unaweza dhani labda umesahaulika kwenye dunia au halikuhusu, lakini hilo hilo neno maisha ukilitafakari vizuri na kulitafsiri vizuri utakuja kugundua ni heri uwe maskini kwanza kabla ya kuwa tajiri. Ndio maana unaweza kufanikiwa ukawa na magari ya gharama, majumba mazuri, lakini ukadharauliwa na masikini mvivu anayeamini kila tajiri ametumia nguvu zake za giza kupata mali hizo. By the way, kufanya kazi kwa bidii hakumfanyi mtu afanikiwe, lakini mafanikio yanamfuata yule mtu yamtakaye. Ndio maana unaweza kuona maisha yamempenda yeye, ndio maana hajakupenda wewe, bado uko maskini. Na kufanikiwa sio tu kuwa na pesa, kuwa na unafuu wa maisha. Ndio maana hata uvivu wa kufikiri pia nao ni umaskini. Ndio, ni umaskini pia. Ndio maana kila tajiri anaamini kila maskini ni mvivu, ndio maana afanikiwi, bila kujua, bila maskini hakuna tajiri. Niwaambie tu jambo, niwaambie samahani kwa kuwala muda wenu. Elimu yangu na maarifa niliyoyapata darasani yananiambia kuwa si vibaya kuwa maskini, lakini si vizuri zaidi kuwa tajiri. Lakini jua tu pesa ni kila kitu, lakini pesa hainunui utu. Nimalizie, samahani, nimalizie. Ni rahisi sana kwa mwanaume mmoja kuongoza zaidi ya ng'ombe wawili, lakini ni ngumu sana kwa ng'ombe mmoja kumwongoza mwanaume. Nilikuwa napita tu.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku
Basi kijana wangu, nataka nikwambie kitu.
Nimekukabidhi binti yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Hakikisha anapata furaha ambayo hajawahi kuipata katika maisha yake yote. Hakikisha anapata paka amani. Hakikisha anapata amani. Maana mimi ndo baba yake na mimi ndo mama yake. Sihitaji tena kusikia anakosa furaha au anakosa amani. Usiwe chanzo cha yeye kujuta kurudi nyumbani.
Labda nikutoe mashaka kwa hilo mzee wangu. Nitahakikisha binti yako anakuwa na furaha na amani. Na hapa kwangu pia ni sehemu sahihi sana. Kwa hiyo ondoa shaka.
Na nikukumbushe kitu, chochote kitakachotokea, mimi naomba niwe wa kwanza kukijua.
Sawa sawa.
Na wewe isiwe chanzo cha yeye kurudi nyumbani.
Haiwezi kutokea. Na kama atarudi nyumbani, basi atarudi tu kwa mambo mengine, labda ya kuja kukusalimia mzee wake. Unajua, kwa mara ya kwanza ambayo ulinikabidhi binti yako, na imani hata wewe ulijua kwamba unamkabidhisha binti yako sehemu salama na nzuri na sahihi, na ndio maana ukamkabidhi kwangu. Sasa usalama wake mkubwa sana upo kwenye moyo wangu.
Kwa hilo sina shaka, kwa sababu nilikukabidhi mwenyewe kwa mikono yangu na kuwa na amani.
Ondoa shaka kwa hilo mzee wangu. Unajua sisi wanaume ambao tunaijua thamani ya mwanamke, mwanamke ana vitu viwili. Cha kwanza ni upendo, cha pili ni furaha. Na ndoa nzuri ni ile mume ambao anarudi nyumbani, mkewe anampokea kwa tabasamu lenye bashasha ndani yake, kuliko anarudi nyumbani mke anasema kwa nini umerudi. Kwa hiyo mke wangu ni mtu ambaye nikirudi nyumbani huwa anatamani sana muda wote mimi nirudi nyumbani. Kwa hiyo kuwa na amani mzee wangu.
Sawa.
Vipi, tuagize mbuzi au?
Hapana, inatosha.
Kweli?
Ya, inatosha.
Kuwa na amani mzee.
Hamna shaka. Hamna shaka.
Unajua sisi vijana ambao tunaijua thamani ya mwanamke huwa tunakuwa makini sana kwenye swala zima la kuwafanya wake zetu waishi kwenye amani. Na hata hii sehemu unapoona pana utulivu mkubwa sana. Huwa napenda sana kutembelea maeneo haya. Hata mke wangu mara moja moja nakuja naye hapa, tunakuja kula chakula cha mchana, cha jioni. Ndio maana hata leo nikaona na wewe nikulete hapa mahali. Sio jinsi palipokuwa pametulia.
Ni kweli pametulia, mimi mwenyewe nimependa.
Tatizo nini mama? Na kwa nini unanisukuma? Kwa leo hutaki hata nikukumbatie, nikukisi?
Sitaki vya haramu, nataka vya halali. Alafu kipenzi, nataka nikuzalie pia.
Fredi, mimi nimekuja na swala hili. Nimeongea na yule binti ambaye nilikuelekeza siku ile na matatizo. Kwa hiyo nimeongea naye, kila kitu kipo sawa, ni wewe tu kuonana naye. Kilichonileta hapa tujue kuhusu masuala ya Njuluku.
Kiukweli bwana, mimi sitaki kupindishia. Mimi hapo itabidi mnigie jiwe tatu.
Fredi, jiwe tatu yote hiyo?
Mimi sina namna. Kumbuka umeniambia ni mke wa mtu. Kwa hiyo mimi naenda kuhatarisha maisha yangu. Kwa hiyo nataka mimi likinitokea na kunitokea nisipate faida yoyote. Bila 300 ndugu yangu kazi haifanyiki.
Mpenzi changu, hata mimi hilo lipo kwenye kichwa wangu. Na natamani sana unizalie. Unajua bosi yule mwanamke kama wala asikutishe. Atamfukuza na wewe utakuwa kwa sababu siku zote raha ya utamu huliwa kwa na wewe unasaidia. Labda pia nisikuumize sana, naona kidogo kuchukua muda kidogo, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa Fredi, mimi najua unahatarisha maisha yako, lakini hiyo hela ni nyingi sana. Sasa hivi hali imekuwa ngumu sana, tumsaidie tu yule binti.
Basi sawa, mimi ngoja niende bana. Basi tutatafuta mshikaji mwingine.
Ah, basi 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 Fredi. Mimi nitaenda kuzungumza na yule binti, alafu atakachoniambia nitakurejeshea mrejesho.
Basi fanya hivyo. Yaani mimi na wewe tuelewane ni hiyo 300. Hamna 300 basi mimi siwezi kufanya kazi.
Sema nini? Poa, mimi naenda kuzungumza naye.
Sasa hayo ndo maneno.
Mimi na wewe tuzuliane mshikaji wangu.
Sasa je.
Sema nini? Fresh.
Haya poa basi.
Poa.
Hivyo unajikuta nani wewe? Na mimi unanichukuliaje?
Kwani nimekula chako?
Umekula cha nani mjinga wewe? Ujala changu. Mimi nikuonye tu, acha kunifuatilia. Na mimi sio mtu mzuri, nitakuja nikumalize. Kwa sababu umejipitisha pale msibani, umeongea maneno yako ya kijingajinga, mwisho wa siku mpaka umezua taharuki. Watu wote wanashangaa. Wewe.
Mimi nikupe neno moja. Mdomo haufundishwi nini cha kuzungumza. Lakini ni vyema ujue unazungumza nini na wakati gani. Wahenga waliposema kichwa huponza mdomo, kwa sababu kinachokaa kichwani hutokea mdomoni. Na nikuambie tu kitu kimoja, maamuzi ya leo ni matokeo ya kesho. Usijefikiri kwamba unapanda mchicha unavuna madafu. Alafu kuna muda nguvu nyingi hazihitajiki, ni hekima na kuyaacha mengine yapite.
Wewe kumbe mimi unijui vizuri. Mimi sio mtu mzuri. Yaani uliza huko kote mimi nimechanganyikiwa mzee. Yaani mimi dawa za kuoga nimekunywa, za kunywa nimeshazipaka kwenye miguu. Unajikuta profesa wewe. Maprofesa alikuwepo kina Lipumba. Watu mpaka wanaenda kwenye serikali huko, masuala makubwa makubwa. Wewe una profesa gani mtu unavaa koti lina chawa? Nitakuelekeza tu. Ipo siku, wewe ngoja.
Wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, Ukurasa wa kwanza ni upendo.
Wewe, mbona unaniangalia? Tufanye kilichotuleta hapa.
Hebu tulia basi. Wewe umeshanilipa mimi. Wewe niache mimi, najua ni namna gani naifanya kazi yangu. Niache kwanza nifaidi uzuri wako.
Usisahau kama mimi mke wa mtu. Usiniangalie hivyo.
Ah, hongera, hongera sana. Kumbe mke wa mtu. Ila unajua nini nitakachoenda kukifanya hapa siku ya leo? Na uhakika kabisa hata huyo mume wako mwenyewe hajawahi kukufanyia.
Nakulipa, sitaki unisifie.
Na kumbe haipo kwenye makubaliano yetu. Sawa basi, acha nifanye kazi yangu.
Nilipoanza safari ya maisha nilidhani ni rahisi, nikatembea na ndoto moyoni kama taa gizani, lakini kila hatua nikakutana na kivuli. Uso wa rafiki leo, kesho unageuka adui. Nilijifunza mapema kuwa tabasamu si ukweli, wengine wanakukumbatia huku wakificha visu. Ahadi zinajengwa kama nyumba ya mchanga, mvua ya tamaa ikinyesha zinaanguka kimya. Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.
Nisikilize we mzee, kwa hiki ulichokiona hapa, naomba kiishie hapa hapa.
Hivi tangu lini kiwiliwili kikakiamuru kivuli chake kijitenge na mwili, tena wakati wa jua kali? Tofauti ya huyu mwanamke uliyetoka naye kwenye hii nyumba ya wageni na yule wa nyumbani ni moja. Yule ni mkeo, lakini huyu ni mpita njia. Hakuna ladha yoyote utakayopata tofauti, zaidi ni kujitafutia laana ya mwanamke anayelia kila siku kwa kushindwa kumjali. Nikukumbushe kitu kimoja, hatusaliti kwa sababu ya kutafuta ladha. Tunatakiwa kusaliti kwa sababu ya kutafuta amani ambayo sisi wenyewe tumeshindwa kuitengeneza.
Hivyo mzee, naomba nikuulize swali. Nataka unipe utofauti wa ladha kati ya embe na chungwa.
Hivi wewe kwa nini unanipigia sana simu eh? Hujui kama mimi mke wa mtu?
Kwa hiyo wewe hujui kabisa ni kwa nini mimi nakupigia simu.
Sawa, hata kama unanidai, si wewe mvumilivu tu, nitakulipa.
Kwa hiyo unataka mimi niwe mvumilivu baada ya kuifanya kazi yako kikamilifu, si ndio? Vipi kama na mimi kazi yako ningeifanya nusu nusu? Kazi yako ningeifanya nusu nusu ingekuwaje?
Lakini isiwe sababu ya wewe kila mara kunipigia simu, mchana unapiga, usiku unapiga. Eh? Na mimi sitaki mume wangu ajue.
Oh.
Nimekwambia hela yako nitakulipa, nivumilie tu.
Mke wa mtu, si ndio?
Sasa kama ni mke wa mtu, kwa nini hutaki kumalizana na mimi? Kwa nini hutaki kunilipa pesa yangu? Mimi nataka hela yangu. Mimi hakuna kitu ninachotaka kwenye ndoa yako zaidi ya hela yangu.
Lakini nimekwambia mimi sina hela sasa hivi. Nitakulipa tu nikipata.
Ah, sawa. Ukipata, si ndio? Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu kimoja. Hiki ambacho tumekifanya, nitakwenda kuambia watu wote wa karibu unaofahamiana nao wewe, na lazima nimwambie mme wako hili jambo.
Eh, jamani Fredi, usifanye hivyo.
Nafanya. Kama hutaki nifanye hivyo, basi naomba leo, yani leo jioni nione muamala umeingia. Muamala usipoingia siku ya leo, kuanzia kesho utaanza kuyasikia mtaani.
Eh, jamani kakaangu.
Umemaliza.
Jamani, mimi sina hela.
Sawa. Yaani uuze shamba ndo usinipe hela. Hapa patachimbika. Hela utanipa na usiponipa patachimbika, kwa sababu kuna shamba. Mwenye shamba si ndo mtu mshamba. Na wenye shamba wote si ndo.
Sudi, mbona uko peke yako hapa alafu umesimama unaongea na upepo? Kwema? Sudi, nakuswalika. Vipi, salama lakini? Agi? Sudi? Halo? Sudi? Ah, huyu sio bure. Kuna kitu kitakuwa kinamsumbua kwenye ubongo wake. Shubamit. God damn it.
Moyo wa mtu ni kitabu kilichofungwa, ukurasa wa kwanza ni upendo.